Kama unavyoiona hii tikiti maji yetu kwa sasa ina mwezi mmoja na siku 26. Hii tikiti maji yetu hii hapa. Lakini mtu akiangalia ambaye hana uelewa kidogo atasema kwamba hii tikiti yetu inatakiwa kwenda sokoni. Wakati tikiti hii kuivuna mpaka miezi mitatu bado inakula na bado inaendeleza na muda wake wa kupatiwa maji na kupewa huduma mbalimbali.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na kama unavyoweza kuona bado tuko tunakuletea elimu na tunakuletea maudhui ambayo yamelenga kukuelimisha na kukufundisha wewe kijana au mtu yoyote ambaye unatamani kupata maendeleo. Tupo shambani na tupo na ndugu yetu ambaye atatueleza mambo mengi na tutajifunza vitu vingi sana kupitia yeye. Twende pamoja ili uweze kujifunza, lakini pia mjulishe mwenzako ili aweze kufahamu vitu kadha wa kadha.
Mimi naitwa Lameck Elia Moses, tuko hapa shambani maeneo ya asali hapa. Tunafanya kazi ya kilimo kama mnavyoelewa shamba. Kwa hiyo tuko hapa tunaendelea na kazi.
Kwa majina naitwa ndugu Fidoni Filibati. Tuko kwenye shughuli ya kilimo kama unavyoona hivi, kilimo chetu sisi ni kilimo cha matikiti maji.
Kwa kuanza kwanza, umesema ulianza na ekari mbili, tungependa kidogo tupate kihistoria kifupi kwamba ulianzaje, sababu mtu anaweza kuwa anajiuliza alianza na ekari mbili, tungependa kufahamu ulianzaje na ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Mimi kiujumla kwa kweli namshukuru Mungu nilianza na kilimo cha mpunga. Kilimo cha mpunga ekari 3. Baada ya kulima ekari 3 nikalima mbegu za kisasa ambazo za miezi mifupi, miezi mitatu. Baada ya pale tukavuna. Tulivyovuna nikasema no, ngoja tujikokote, tunasikia watu wanalima tikiti wanapata faida. Nasema ngoja nijitose huo mtaji mtoto kwenye mpunga nimuweke kwenye tikiti.
Mtaji ulikuwa ni shilingi ngapi?
Mtaji kwa ni shilingi milioni 6 tu. Kwa maana ya kwamba kulikodi shamba, gharama za mashine, mafuta, kuwalipa watu, mbegu, kuwalisha watu mashambani, kununulia vifaa vya kumwagilia maji kama ndoo, oili, mafuta, vitu vyote yani ukivikompensate mpaka usafiri kupeleka nje ya nchi, kwa hiyo unakuta ni kama milioni 6. Lakini nipende kuambia wakulima wenzangu, bwana, tunaanza na mwanzo. Na mwanzo kwa kweli tusikate tamaa kwenye kilimo.
Mwanzo wako tunapenda kufahamu ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipitia kwenye mwanzo wakati unaanza kulima hiki kilimo cha tikiti.
Sasa mimi changamoto kubwa niliyokutana nayo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, ulikuja mto. Maana kama unavyoliona ile pembeni pembeni huwa kuna maji yananyesha huko Kisesabii yanapita nafuata ile korongo kwenda kumwaga ziwani. Lakini huo mto ni kama fursa kwetu tena vile vile. Lakini tukisema kwamba changamoto kubwa ilikuwa kwamba maji yanakuja, unakuta kuna mwenzangu kwa amepanda nyanya kule chini zilisombwa zote. Ila mimi kwa sababu ni mtu ambaye anajua kwamba nikikodi hili shamba hata itokee mto hata ifanye nini, na ikatafuta juu ya nini? Juu ya mto sasa kama mlima fulani, ndio nikajiegesha huko. Maana maji natoa kule chini mtoni yapandisha. Na changamoto ya pili labda tuseme wadudu wanyama kama fisi, lakini hao tunawalinda.
Changamoto sio mbaya sana kwa sababu tunajaribu kupambana nayo. Ukiona labda tikiti labda imeharibika hivi, unajua kwamba dawa fulani inatakiwa. Basi unamueleza kwamba mkurugenzi kama huyo alivyojieleza, bwana inatakiwa sumu kama hii. Basi sumu analeta tunapuliza tu. Kwa hiyo hakuna changamoto kwamba inatuzidi sana.
Tunataka kufahamu pia sasa, ulivyovuna zile tikiti zako za kwanza, ulisema ulianza na ekari mbili, ni kiasi gani ambacho ulipata wewe
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu ule muda kila kitu nilijiweka tayari, kwa sababu mtaji ulikuwepo, sio kwamba ni wa kusuasua. Namshukuru Mungu tulivuna tanda 2 na fuso 3 ambazo kwa ekari 2 ambazo Mungu alitusaidia, hizo tanda 2 zikaingia Kenya na fuso tukauza zile ndogo ndogo size ya kati zikapelekwa soko la Buhongwa Mwanza mjini pale.
kwa ekari mbili?
Kwa hiyo ndio kiasi tulichokipata huko shambani.
Na ulipataje soko la Kenya?
Kwa kweli kiujumla, unajua ukiwa unalima lima karibu na watu mbalimbali wakulima, lazima mnapokuwa sehemu, mimi nalima matikiti, wewe unalima mpunga, wewe unalima nyanya, connection huwa tunapeana pale pale. Bwana mimi na mtaa na soko langu la hapa Zambia au Kenya au Mwanza hapa hapa na madalali. Kwa akija mtu akaiona huu mzigo, anaweza kukupostia mtu moja kwa moja, alivyonipostia na mimi akaona kweli mzigo unalipa kwenda nje ya nchi. Huu tukiuzia hapa utaingia hasara. Na mimi nikakubali, akaniagizia gari Kenya.
Likafika mpaka shambani, vibarua akavuna. Namshukuru Mungu tukaanza safari salama, tukavuka mpakani salama, tukafika mpaka Migori Kisii, tuliuza pale Kisii. Na pale kwa kweli tunavyouza sio kwamba ni kuuza moja moja kama huku kwetu Tanzania. Ni pale kishapita mzani, wa Kenya wale unakuta kama wanaona masamaki. Unakuta wamejipanga kwamba sasa tani ngapi mtu anataka, tani 10, tani 20 kulingana na ujazo wa gari na bei elekezi tuliyokuta, tulikuta kulingana na vita ile iliyokuwa ya Kenya pale ya huyu rais wa Kenya.
Ile.
Sasa pale kulikuwa na msukumano wa nini wa vita, watu biashara ikawa inaendaenda vibaya. Kwa hiyo kila alikuwa anachukulia shilingi 850 kwa hela ya Tanzania ni 850, lakini kule ni shilingi 35 na point.
Okay.
Kwa kweli kiujumla hapo faida ipo, kwa maana ya kwamba unapoliuza tikiti nje ya nchi na lina vigezo kwamba kweli kweli lina vigezo. Maana unako kabla hujapita pale mpakani bidhaa yako inakaguliwa. Unakuta madaktari wa kukagua mazao wanaipiga mionzi, kweli tikiti inakubalika kwenda masoko ya mbele. Kwa hiyo unakuwa umekidhi vigezo kwa ujumla. Mwisho wa siku unapita, ukipita kule kisha uzia bei ya kule Kenya ni tofauti na bei ya Tanzania, kwa maana ya kwamba sisi nitakuja nikuletee shilingi ili tikiti nikupe shilingi 1000, ambao ukiona tikiti 1000 kweli ni tikiti ya kuuzia hata 2500, lakini yani kule unakuta gari unapiga faida ya milioni mbili mbili kila gari. Ukija ukazikusanya ile, maana nifanya comparison kwamba gari tatu zilizoingia Buhongwa na hizi gari mbili hapa, nikajifunza kitu kwamba hizi zimezidi hela sana. Ndio nikaendelea kuona kwamba kuna utofauti wa kuuzia hapa Tanzania na masoko ya Kenya, kwa maana ya kwamba kule kwanza unauza pesa za kigeni, unapoingia mpakani una ichange. Kwa hiyo unakuta unapata mara mbili ya kile kitu ambacho kwa utegemea au unakitegemea.
Sawa, tunapenda kufahamu kiasi, mtu mtazamaji anayependa kufahamu sasa kiasi cha mtaji kama anataka kulima ekari 4 kama wewe, inaweza ikalenji kiasi gani?
Unajua masoko, bei ya kwanza, bei ya mbegu na bei ya kukodisha zinatofautiana. Unaweza ukaenda hata Mbeya kule au Morogoro, mtu weka nakwambia 50,000 kulingana na mazingira. Mwisho wa siku weka gharama za mbegu mpaka kuwalisha watu kwa almost kama tuseme milioni 8 au 9.
Ni nini siri yako ya kuweza kukizi vigezo vya soko la kimataifa? Kwa sababu watu wengi pia ni kitu ambacho wanakihofia.
Kwa kweli mimi cha kujivunia kikubwa, siri kubwa, tikiti lilo la ubora.
Umewezaje kumaintain ubora?
Kama nilivyosema kwamba tikiti ku maintain ubora ni kulilisha tunda. Kwa maana ya kwamba kwa kweli tunda kama tunda la shamba la tikiti uzingatie vitu vya msingi. Kwanza kabisa zingatia mbolea, zingatia madawa, zingatia kalenda za maji na uzingatie namna ya uwekaji mbolea na kupulizia na kuweka mbolea, vipimo vyake maalum. Kisha vizingatia kwamba kila kitu naweka kwa wakati, kila kitu kipo, hakuna kinachoshindikana. Hiyo ndio siri kubwa kwa ujumla.
Na ndugu yangu hapa tunapenda kufahamu nini ambacho unapenda kuzungumzia kuhusiana na hiki kilimo au chochote kile ambacho unapenda kuzungumzia kuhusiana na kilimo hiki.
Mimi nazungumzia vijana wenzetu kama wanaona vipi wajiajiri.
Nashukuru sana kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa hiyo kijana mwenzako hapa nakukumbusha kwamba uweze kujiajiri, penda kujiajiri, usikae nyumbani tu kusubiri kwamba uajiriwe. Kama una namna yoyote ile, mtaji huo unakukuta pale unapoamua kufanya kitu. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kujaribu kufanya kitu. Kwa kumalizia tu hapa ndugu yangu, ningependa kufahamu mategemeo, kama utajali, mategemeo ya faida ambayo unategemea kupata ili mtu aweze kujifunza na aweze kuhamasika.
Sasa kwa ujumla mategemeo kama hivyo kueleza awali kwamba tunaangalia bei ya soko inaendaje.
Kwa hili shamba la ekari 4 unategemea kuvuna tani kiasi gani kwa mategemeo yako?
Kwa mategemeo kwa ujumla kabisa zikishuka sana tani 40, 60 au tani 45.
Ni nyingi sana kwa ukilinganisha
Shuka sana tunaweza kupata tani 30. Imagine kwamba umepata tani 30 ukienda kule Kenya ukaiuza hata kwa shilingi 40 ya Kenya au shilingi 35 kwa kila kilo.
kwa kila kilo.
Sasa unafanya tani 30,000 uzidisha shilingi 37, unaona kwamba nimepata kama laki au 400,000 za Kikenya. Kwa hiyo 400,000 za Kenya huku ni hela ndefu sana, tofauti na za kibongo za kwetu. Kwa kweli kiujumla, mimi nawashauri sana vijana, tunatoka mbali na tunaanzia chini. Kwa maisha yamebaki shambani.
Na shambani ndo kuna kile uti wa mgongo wa sasa hivi, kwa maana ya kwamba mimi nawashauri vijana kwa ujumla, vijana, wazee, watu, mtu anaona kwamba na mtaji nikiweka utaungua, tunaanza kwa demo, anza hata bwana ni test hata nusu eka, kwa maana ya kwanza nianze na yeye nusu eka, ni improve eka, baada kama mimi nilivyoanza, tuanze taratibu, na kilimo kinatuinua sana. Tumefanya vitu mbalimbali kupitia mashamba. Unakula, unaishi, unakuwa unalipa makodi, unalipa hata kwanza hata kitendo cha kwenda pale mpakani kulipa ile kodi 400,000 pale mpakani, tayari una uwezo kwamba na mimi nimeenda kimataifa. Unalipia kodi serikali, serikali inaingiza kipato, kwanza unalipia nchi mbili. 200,000 ya huku na huku zinagawanywa pale mpakani na huku Tanzania.
Tunapenda kushare tu nini kupitia kilimo, wewe ni nini ambacho umesha achieve kupitia kilimo?
Kwa kweli nimeachieve vitu vingi vingi. Mpaka sasa sio kilimo tu, nalima huku napata faida, nafungua maduka mjini, maduka ya hardware na kisesa huko mwisho wa siku na masaruni. Kilimo hiki sio kwamba mi hela inatoka kule, inatoka humu shambani na ina invest kufuga kuku hivyo hivyo. Mwisho wa siku nasema kumbe kilimo sikiachi mpaka kufa, lazima nikomae nacho mpaka uzeeni. Kwa sababu nikiangalia miradi nilionayo, nasomesha ndugu, nasomesha mashule ya Mambere, unakuja kushangaa, kumbe kuna kafaida fulani tunakapata, familia inakula, wewe unakula, bado umeajiri na watu wengine na bado unawapatia watu riziki. Kwa kumwambia mtu kwamba kama mfano tu imagine kile kipindi watu walikuwa wameingia mkataba nao kulipa 1,500,000.
Mpaka sasa hivi una watu wangapi ambao wako chini yako shambani hapa?
Shambani kwa ujumla ninao watu watano ambao wanafanya kazi mbalimbali. Mbali na watu watano huwa tunaweka na naweka na vibarua. Alafu watu wengi tunapenda ubosi. Ubosi fike sehemu mimi mwenyewe watu ukinikuta ni hapa nimekuta niko kikazi. Ukinikuta humu, yani mtu akija atasema mwenye shamba hapa yupo, kumbe nina vijana najumuika nao mule mule.
Tabia za ubosi ubosi hazifai.
Tabia za ubosi ubosi kwa kweli ni mbaya. Wewe vua gambuti, fanya nini, vua gambuti, ingia upambane, kwamba ndio unajua changamoto hii kweli wanaoipitia wana wenzangu wanaoniambia ni kweli.
Nashukuru sana ndugu zangu kwa muda wenu. Kwanza mimi binafsi tu nimejifunza vitu vingi, lakini pia nina imani sana watu wengi watajifunza vitu vingi kupitia hii kipindi. Usiache kusubscribe, lakini pia tazama video hii na mjulishe mwenzako, lakini pia ukihitaji mawasiliano na ndugu zetu hapa, sisi tuko willing kupatia ili uweze kujifunza, lakini pia kwa namna yoyote ile, kwa biashara au kujifunza au kwa collaboration yoyote ile, basi tutafute sisi, tutakupatia mawasiliano yake. Mimi ni Mani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine, asante.